Ili waweze kusimamia mambo yaende vizuri, na ndio sababu kunakuwa na viwango ambao shirika letu la viwango limeweka bidhaa ziwe ni kwa ajili ya bidhaa zinazozalishwa. Sasa yule mtu akiona kwamba kunaweza nikatengeneza fedha kwa kuvunja sheria kama sitaonekana ya ajali, anamdanganya yule mwananchi kwamba hii ndio iliyoruhusiwa, kitu ambacho si kweli. Na wanakuambia kabisa, ile rambo ile ambayo nani yenye mikono ile, ile ndio imekatazwa hii, lakini hii imeruhusiwa.
Mm. Tena hiyo tunaiona mingi sana.
Tuchambue, hebu tuichambue.
Hii mbona hii ndio mbona mingi sana hii.
Mm.
Hii tunafungiwa huko.
Yote hii imekatazwa.
Yote mimi nitakwambia kwa nini. Sasa mimi
Hizi huwa tunawekewa sukari hizi.
Eh.
Hizi huwa tunawekewa sukari.
Hiyo kwani imekatazwa hiyo?
wala usijali.
Eh?
Mtaalamu yupo hapa.
Wala usijali.
Hizi huwa tunawekewa sukari.
Sasa sisi tutazungumzia ni nini
Na ndizi humo, nyanya.
Katazwa.
kilicho katazwa.
Kilichoruhusiwa na kilichokatazwa.
Sawa sawa.
Mwaka 2019 ilitoka rasmi kanuni ya usimamizi wa mazingira chini ya sheria ya usimamizi wa mazingira.
Ndio.
Ikatoka kanuni ya udhibiti mifuko ya plastiki.
Naam.
Na lengo la ile kanuni, Watanzania wote naomba tuelewane na muielewe serikali. Serikali inawapenda watu wake. Ni kwa ajili ya kulinda afya yako, yako wewe, yako wewe, yangu mimi na ya Watanzania wote. Kutokana na kwamba hii mifuko ya plastiki imekuja kuonekana kwamba ina athari kubwa ndani yake kwa afya za binadamu na mazingira. Na ni kutokana tu na kwamba material iliyotengeneza ndani yake pia kuna viambata sumu ambapo vikiruhusiwa kutoka kienyeji zika